Wakulima watatu wa kijiji cha Mlagano mkoani Morogoro wameuawa na wafugaji waliovamia na kuingiza mifugo yao katika eneo lao, ambapo wakazi wa kijiji hicho walikamata mifugo hiyo pamoja na wafugaji wawili, huku wengine watatu wakikimbilia milimani. Wakulima hao waliuawa wakiwa wanarudi kijijini kwao baada ya kufikisha ng'ombe waliowakamata katika ofisi za kata iliyopo kata ya Kolero. Robert Mayungu amefika kijijini hapo.
Ni hivi karibuni palitokea tukio la watu wawili kuuawa kwa kupigwa risasi katika kata ya Kisaki wilaya ya Morogoro vijijini, na ni juzi tu pametokea tena tukio la wakulima watatu kuuawa na wafugaji katika kijiji cha Mlagano kata ya Kolero, na nimeweza kuongea na baadhi ya ndugu pamoja na jamaa wa marehemu.
Sasa walivyofika juzi, wakawakamata wale wafugaji na ng'ombe zao kwenye eneo la nyumbani kwangu kabisa. Watatu wamekimbia wakaenda mlimani, wawili wakawapata ndio wakaondoka nao katani pamoja na wafugaji. Sasa na mwanangu alikuwamo kwenye kundi hilo. Alivyofika huko mbele alijisikia kuwa kwa sababu alimwacha kijana wake naye wa mgongoni anaumwa, akaona afadhali arudi akatazame mwanaye. Sasa alivyofika kwa maeneo haya ya jirani, ndio akakutana na wale, nakumbuka waliyekuwa wamekimbia wanafuatilia wenzao, na wakamvamia na kumpiga. Kwa hiyo akakimbia sehemu ya jirani tu, basi akaishiwa nguvu wakamuua.
Asubuhi yake kuja kutafuta, tumeukuta mwili wa marehemu ambao babangu yupo kwenye maporomoko, amechinjwa, amepigwa pigwa mapanga, wamemficha kwenye maporomoko. Sijajua serikali ina mpango gani kwa wafiwa ambao kwa babangu mimi kaniacha mimi ndo mtoto wa kwanza, alafu kuna wadogo zangu watano. Je, hao watu wataishi vipi?
Aidha, nimeongea na mwenyekiti wa kijiji cha Mlagano pamoja na diwani wa kata ya Kolero ambao wote kwa pamoja wameiomba serikali kuweza kuwasaidia kuondokana na madhira wananchi wao wanayoyapata kutokana na matukio yanayokuwa yanatokea.
Sitaki kabisa kusikia waje huku. Wakishatokea sisi huku, mimi nitahamasisha taratibu za sheria, tunawakamata hao ng'ombe, atakuwa mali ya kijiji.
Wameua wananchi wangu watatu pasipo hatia wala sababu yoyote ya msingi. Lakini inasikitisha na inanikumbusha kwamba mwaka jana waliua raia wangu mmoja. Bahati nzuri tu usalama ulikuja huku, lakini hatua zilizoendelea sizijui, hakuna mtu aliyekamatwa mpaka leo.
Hili ni moja ya kaburi la mkulima katika kijiji hichi cha Mlagano aliyeuawa hivi juzi. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Mlagano, wilaya ya Morogoro, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.